Wapi kwa mtazamo wako kama mtaalamu wa uongozi?
Shukran sana Chichi kwa mwaliko huu.
Karibu.
Nashukuru sana kwa nafasi nyingine tuzungumzie mambo haya ya nchi yetu ya Kenya. Kwa maono yangu, Kenya iko na shida zake, lakini tumepiga hatua.
Naam.
Tuko pahali tumefika ambapo ukiangalia Kenya katika East Africa region kwa mfano, Kenya ni nchi ambayo iko kwa kiwango cha juu. In fact, it's the biggest economy in East Africa. So ukifanya sasa comparatively, ukiangalia Kenya na nchi zingine, tunaweza kuwa tujafikia mahali tungetaka, lakini tuko mahali fulani.
Naam.
Tumefika ukiangalia katika uchumi, katika mambo pia ya kikatiba, mambo ya demokrasia, na mambo ya kuendelea tu katika uchumi na mambo ya nchi. Tumepiga hatua tukiangalia mahali tumetoka na mahali tunapoendelea tunaenda. Ukiangalia katika kwenda mbele katika 2027 kuna mambo ambayo yamebadilika sana.
Ndio.
Wakenya wamekuwa wameelimika zaidi, wamekuwa wanauliza maswali zaidi kutoka wakati wa Finance Bill ya 2027. Hata ule nyanya aliye nyumbani pale anajua kuna Finance Bill. Anajua kila mwaka kuna Finance Bill ambayo inawekwa mambo ambayo yanamwadhiri kwa njia moja ama nyingine, mambo ya maendeleo na mambo kama yale. Nasema hivyo kwa sababu ukiangalia mlengo wa Kenya Kwanza kama serikali, mambo ambayo yameweza kufanya kwa wakati huu, amidst the challenges, Kenya imekuwa mojawapo ya nchi sita ambazo zilisemekana zitaweza ile inaitwa default loans, imeweza kudhibiti kurudi, ama kurudisha gari moshi kwenye reli na kuweza kuwa kudhibiti kuendelea. So isiwe wakati wote pia tunaona the negativity of it.
Kulalamika.
Pia kuna mambo mazuri ambayo yametendeka, kama tunaona watu ambao wanaenda upande wa Kisumu wamejengewa Mau Summit. Tunaona kuna Talanta Stadium inajengwa. Next year I think tuna host AFCON, na hiyo inaitangwa sports tourism ambayo italeta pesa nyingi katika nchi yetu, tunatuhumia vile. Na mambo mengine ya maendeleo hapa na pale. So ukielekea 2027 kutakuwa na swali ambalo watu wanajiuliza, which is the question, the election questions ile inaulizwa. Na utaona ukiangalia wakati upande wa serikali ama upande wa upinzani, wote wanaongea kuhusu the economic issues, mambo ya kubadilisha maisha ya Mkenya, cost of living, transformation ya Kenya, mambo kama yale. So utapata agenda zote za hao wote zinakutana pahali.
Kwa hivyo kulingana na wewe tumepiga hatua kama taifa.
Tumepiga hatua kwa kweli.
Ningehitaji nijue kauli ya Maliba. Maliba, wewe ulikuwa ukipigia debe chama cha Kenya.